Ya masiku?
Ngoja kidogo, najua nakuanga na shida ya mgongo kidogo.
Ya ndugu yangu, hauna service kwa nyumba ama?
Ngoja kidogo.
Shida ni nini ndugu yangu?
Oh, ni mgongo.
Ni mama hakuna.
Tulia tu.
Ama alienda safari?
Yes, wacha mambo.
Lakini
Niaje fundi?
mimi niko fiti sana. Unasema aje?
Uko bie? Nimekutegea tegea lakini sijakupata.
Umekuja?
Nimezunguka hivi kitu mara mbili asubuhi hivi sijaweza kupata.
Aha. Nilikuwa nimetoka kidogo.
So ile meza nilikuwa nimesema yenye nalipia polepole, nimepatako dau kidogo hapa.
Mhm. Ni mzuri ukilipa mdogo mdogo sio mbaya.
Sasa si uchukue hii ruabe, alafu nitakuwa nalipa pole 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 pole.
Oh, hii ruabe unajua si ni wazee. Oh, 200 200.
200, 200, 200.
Ehe.
Sawa, sita banje hivyo kesho.
Siki moja.
Walai.
Walai, sivyo?
Safi.
Inshallah.
Poa.
Sawa, kesho ukipata tu kidogo. Unaona mzigo ndio hizi.
Mimi nitakuja hivyo kesho naingia. Haya sawa.
Hivyo itakuwa inakamilika.
Haya poa.
Ilikuwa nimekaukiwa kwanza raundi hii. Hata unajua bibi kwa nyumba alikuwa kanyama la ilikuwa hakuna bana. Nilipiga simu gani?
Crown.
Sema niko fiti sana.
Habari yako? Unajua nimekutafuta sana. Nimekuja.
Karibu sasa.
Hapana, hatuwezi kalia bwana, tunaweza vunja hii meza.
Tuwezi tukavunja. Ni kubwa. Jishike tu hapo, jishike tu hapo.
Haiwezi vunjika.
Haiwezi vunjika. Yaani unakulanga mawe ka? Kaa tu hapa.
Leo ukivunja hii meza.
Hawezi, huwezi. Unasema aje sasa? Ya masiku?
Ngoja kidogo, najua nakuanga na shida ya mgongo kidogo.
Ya ndugu yangu, hauna service kwa nyumba ama?
Ngoja kidogo.
Shida ni nini ndugu yangu?
Oh, ni mgongo.
Ni mama hakuna.
Tulia tulia.
Ama alienda safari?
Yes, unajua nimekutafuta.
Sana.
Na unajua wewe ndio rafiki.
Kweli ukweli.
Sasa nikazunguka huko kote, kila mahali nimeenda na nikajua tu lazima nakupata kwa workshop.
Niko hapa nimetulia hapa. Kuna vitu zinanipiga piga chenga moja mbili, lakini sio mbaya.
Hii utapata. Lazima utapata pesa.
Ni ukweli, ni ukweli.
Sasa unajua Crown, nimejua tu nakupata. Hii kwa workshop siku hizi imeendelea sana.
Imesonga, umeona paka nimeleta body. Ona nimemaliza malizia hizo vitu. Hata wenzangu kidogo wameenda tu hapa hivyo wanarudi kukula. Sio mbaya sana. Kazi umeona, ngongana tu.
Iko sawa.
Ulikuwa unasema aje sasa ndugu yangu?
Sasa nilikuwa nimeona wewe. Sasa nimekuja kutembelea. Sasa Crown, unajua kutembea kwangu, unajua mimi nikitembea wewe ni rafiki yangu.
Ni ukweli.
Sasa sitakaa sana. Wacha nikwambie sababu ya kunileta hapa. Nilikuwa nataka tu nijenge kidogo.
Oh, nikujenge.
Nilikuwa nataka unisaidie ile ule mama wa Kithira ananisumbua sana.
Unajua sasa umesema nikujenge, unajua niko hapa na mbao na msumari.
Hiyo sio hiyo, sio hiyo.
Unasema aje?
Sio hiyo. Nilikuwa nataka tu nisaidie kidogo hata kama ni kamia ama 200, alafu nitanunulia githeri ule mama ananisumbua sana. Wewe ni best yangu.
Ulikuwa unataka niku boost kidogo na pesa.
Wewe umejua. Ni hiyo nilikuwa natafuta.
Ndugu yangu sio mbaya, lakini imekuwa na budget tunasonga.
So mbili.
Ndugu yangu, mambo inaendea mzuri. Hata ukiona hii kazi sasa hii sio sana. Umeona? Hata hii nimejaribu jaribu kuundaunda
Imekuwa itauzwa, itaenda yote.
material hakuna, material hakuna, lakini usijali.
Itauzika yote.
Nimekuwa na kitu kidogo. Nimekuwa na hey! Ndugu yangu ni maajabu ama ni nini? Hivyo ndugu yangu umekuja hapa, umekuja na maajabu.
Nakuwa na maajabu. Nakuwa na maajabu.
Ndugu yangu.
Nakuletea maajabu. Hiyo pesa imepatikana.
Ndugu yangu acha nikwambie.
Yes.
Nimekuwa na kitu kidogo, nimekuwa na wallet yangu hapa. Ndugu yangu iko kijana hapa, ilikuwa ni kazi yake nimalizie kiti na hii meza.
Ukammalizia? Ukampea?
Ndugu yangu sijamaliza. Alikuwa amelipa mdogo mdogo.
Hujamaliza? Oh.
Na ndugu yangu amenipea shilingi ngapi?
200.
Wenyewe wanaitwa Rwabe.
Rwabe.
Lakini mimi ni shilingi 200.
200, yani mia mia.
Ndugu yangu nimeweka wallet kwa mfuko ya nyuma hii. Umeiona hii? Yaani ninavyozungumza hii ya nyuma. Ndugu yangu siwezi nikasema kuna vitu zingine hapa.
Yes.
Yaani ndugu yangu kama ni kuangusha ningeangushia hapa.
Hapa hapa.
Lakini ndugu yangu sioni. Ndugu yangu hiyo ni kitu yaani nakwambia umekuja na maajabu.
Yaani wewe waje kwambia unajua kile unachanga mchezo bwana. Haina haja kama unataka kunipea pesa, sema tu unataka kunipea pesa. Haina haja unaniona unaniweka mambo mingi.
Ndugu yangu sio hivyo. Ndugu yangu jua hivi, tumekaa na wewe kutoka mbali. Si ni kweli?
Sisi tumekuja.
Ndugu yangu sijakataa.
Yes.
Si unaona hata mimi mwenyewe. Yaani leo ndugu yangu mambo imekuwa ngumu. Lakini ndugu yangu kujaribu jaribu hapa na pale, ndugu yangu nimeletewa shilingi ngapi?
Yes. 200.
Hivyo nimekuambia wenyewe wanaitwa Rwabe.
Rwabe.
Ndugu yangu nimeweka kwa wallet, yani pamoja na wallet zimeenda.
Yaani yule msichana alikuwa shetani.
Ndugu yangu siwezi nikasema kuna kitu kingine. Ndugu yangu yani nimekaa tu hapo. Unaona ndugu yangu Hapa ndugu yangu.
Hapa.
Hivyo sijatoka. Hivyo ukiingia hapa, ndugu yangu ninaziweka wapi?
Kwa mfuko.
Kwenye mfuko ndugu yangu. Sasa ndugu yangu nimeshindwa yani hivyo ni kuna vitu gani ama huyu ndugu yangu anipatia pesa ya majini?
Huyu ni shetani.
Lakini Ndugu yangu
Hao ni wale watu wa Mombasa. Hao ni wale mapepo. Mimi nawajua.
Ndugu yangu acha nikwambie kitu kimoja.
Hiyo ni Alafu imeenda paka na wale.
Hizo pesa zimekuwa sawa. Ndugu yangu pamoja na wale. Lakini sasa Ndugu yangu.
Huyu ni mwizi. Ama ona. Ama uliwacha wale nyumbani.
Ndugu yangu hata nikipigia bibi simu. Lakini ndugu yangu nikipigia bibi simu ndakuwa na mkera. Ndugu yangu nachotaka kukwambia, niko sawa.
Yes.
Lakini sasa
Uliota jana usiku?
Ndugu yangu si mandoto hizi nakueleza yani reality.
Reality.
Hii hapana ndugu yangu kusema ma dreams hizi nakwambia. Ndugu yangu songa hivi mimi kidogo. Ndugu yangu yani nimekuwa nimekaa hapa. Hapa hapa hapa. Yani maonyesho yangu na akili zangu zote ni hapa.
Hapa.
Ndugu yangu sasa mahali imefika mimi nimeibiwa mara kadhaa. Hapa napo sikufichi. Nimeibiwa ndugu yangu. Sasa mahali imefika ndugu yangu hivyo mimi naenda kwa mganga yani kule Mombasa.
Kila siku.
Ndugu yangu kufichi. Yaani hivyo ninaibiwa, yani mimi naibiwa vipi yani? Ha? Yaani naibiwa vipi huku da?
Umesema namna gani?
Ndugu yangu naenda Mombasa mimi. Ndugu yangu yani vitu za wenyewe.
Ati unafanya nini?
Ndugu yangu naenda Mombasa.
Yaani wale ulipata Mombasa?
Ya ndugu yangu si ati ninapata wallet kule. Ndugu yangu yule amechukua wallet. Awe nani? Hivyo mimi naenda Mombasa kwa mchawi. Ndugu yangu naenda kwa mchawi.
Yaani wewe unakuanga mchawi na utuambiani?
Ndugu yangu hapana. Kuna inafika mahali pengine ndugu yangu watu wengine lazima yani ndugu yangu tuambie ukweli yani. Tusemezane ukweli ndugu yangu, hii nimekataa, mimi nimekataa yani.
Yaani wewe umeanza kwenda kwa mchawi?
Ndugu yangu inanibidi yani sababu unaona hizo pesa? Hizo pesa ni za customer ya. Ndakuwa nafanya kazi nisiyopata faida yani. Ndugu yangu nimekataa.
Hiyo si mzuri.
Ndugu yangu Naenda kwa mganga.
Hiyo si mzuri. Hiyo si mzuri.
Hivyo nataka sana nikakwambia kitu kimoja. Yule mtu amechukua hizo pesa. Unajua nikaa kunilagai ndugu yangu. Nataka nikwambie hivi. Atafute mchungaji yani. Ndugu yangu itabidi yani atafute mchungaji yule atamsaidia pale mbele, lakini sasa mimi kwa akili zangu na vitu zangu zote hivyo ndugu yangu sikufichi, naenda kwa mganga. Yaani kule kwa mchawi Mombasa. Pambe huko. Wanasema pambe huko. Sivyo nakwambia ukweli.
Yaani wewe unasema wallet na hii vitu zingine hizi nini?
Ndugu yangu acha nikwambie.
Yaani wewe acha nikwambie. Acha mimi nikwambie wewe ni kama uoni. Hii ni nini? Hii ni nini hii?
Ndugu yangu hivyo kwanza nikuulize kwanza.
Mimi na wewe ngoja kwanza nikwambie. Hii ni nini hii?
Ndugu yangu tulia kwanza. Nikwambie Ndugu yangu ngoja kwanza.
Hii ni nini?
Hivyo wewe ni rafiki lakini rafiki mwenyewe.
Si ni pesa yako ndio hii?
Ndugu yangu unataka kuniambia ni wewe umeona? Ngoja kwanza ndugu yangu. Unaona nimepewa hizi pesa.
Hii ndio umepewa?
Nimepewa hizi.
Huyo ni mchawi kutoka Mombasa.
Lakini mzee nikuulize kwanza ndugu yangu
Huyo ni mchawi, lazima kuwe ni mchawi. Huyo ni mtu mbaya.
Nikuulize ndugu yangu. Hivyo ni urafiki au vipi? Nikuulize hata wacha nikafunge kazi hata nikaende kwa nyumba. Hivyo rafiki yangu. Acha tu niweke hizi pesa ndugu yangu.